Kumbuka, unateswa na mapenzi kwa sababu umebeti maisha yako. Kubeti ni ile hali ya kuwa na mtu ambaye hujui unaelekea wapi, ila umempa kampani. Maisha yote ya mapenzi ya kutoa kampani na mtu ambaye hujui atakuoa ni sawa na kutembea huku hujui unaelekea wapi. Usipojua ukweli wa wewe ni nani leo, kila wakati utakuwa unasubiri kitu kisichoeleweka. Maisha yako una nguvu na thamani na hatima kubwa kuliko mapenzi unayolilia. Unapomlilia mtu, ina maana unafunga fursa ya vitu ambavyo vinakulilia wewe. Unapo sacrifice muda wako, nguvu yako, hatima yako kwa mtu ambaye amekuahidi nitakuoa au utanioa au nitaolewa kwako, ina maana ni sawa unabeti maisha yako. Leo kuna watu ambao hawafai kuendelea kukaa kwenye maisha yako. Ni kweli unawapenda, lakini kama hawaelekei unakoelekea wewe, unajua utafika saa ngapi, muda gani, wakati gani. Mpenzi amekuahidi kwamba tutaoana, lakini hajui ni lini wataoana na wewe. Wewe haujui ni lini utaoana naye. Kumbuka, hatuolewi kwa watu tunaowapenda, ila kwa vitu ambavyo viko tayari. Leo unapokuwa unashikilia kitu ambacho hakijawa tayari, ina maana unapiga bakuli la mboga teke kwa watu ambao wako sahihi na wanataka kukuoa. Jiulize ni mara ngapi unapoteza fursa za watu sahihi kwa kung'ang'ania kitu eti kwa sababu umekipenda. Na ukitafakari ukiona kwamba umekipendea nini, ukifikiri vizuri, hakuna cha maana zaidi ya kuteswa, kunyanyaswa, kuendeshwa, lakini pia muda mwingine kupotezewa muda. Kinachokuja kuathiri wanawake wengi na wanaume wengi kwa kushikilia vitu visivyoeleweka ni pale kwamba mara nimezoeana nacho, mara tumetoka mbali. Sasa kama umetoka mbali na kitu lakini hakiendi unakoelekea, umetoka mbali nacho wapi? Maisha yako, usije ukawa kituko wa maisha yako. Amua leo kubadilika. Amua leo kuwa mtu wa thamani. Amua leo kujua hatima ya maisha yako na kile unachokihitaji hakipo mikononi mwa mpenzi wako, ila kimo kwenye maamuzi yako ya busara utakayoyachukua leo. Ni kweli unataka matokeo mazuri, lakini mbona maandalizi hayaeleweki? Ni sawa unataka mpenzi sahihi, mbona uliye naye haeleweki? Ni sawa unataka mapenzi ya dhati, mbona uliye naye anakutesa? Kumbuka, ndoa ni uwanja wa vita. Usipoweza kugundua kwenye uchumba na kusoma tabia zinazofaa kwenye uchumba, kwenye ndoa tegemea mateso. Kumbuka, mateso unayopewa na mchumba wako kwenye uchumba ni mara 10 zaidi ya kwenye ndoa. Unapopata mateso kwenye uchumba, tegemea kwenye ndoa utapata mara 10 yake. Unapopata furaha kwenye uchumba mara 10, jua kwenye ndoa yake utapata furaha mara 5. Kwa hiyo kumbuka, ndoa ni kitu kinachopunguza thamani kwako. Kwa usipoandaa kitu kinachokupenda, kitakachokujali, kitakachokuthamini ili uingie nacho kwenye ndoa, tegemea kulia na kusaga meno. Nazungumza haya, yawezekana uhisi kama naimba ngonjera, lakini nazungumza kitu ambacho ukikipuuza utakuja kunipigia simu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.